Mimi nitaungana na Watanzania wote kuisema kwa sauti kauli ambayo watu wengi wanaisema kimya kimya. Unajua kuna ukweli ambao watu wanaosema kimya kimya, lakini mimi nitausema kwa sauti. Katika mwaka au katika kipindi nchi yetu imepata baraka kwenye football ni uongozi huu wa TFF ambao tuko nao. Ndugu yetu Wallace Karia anafanya mambo mengi mazuri ambayo watu wengi wanapata shida kuyasema kwa sauti. Na yeye Mwenyezi Mungu anavyomnyooshea hatumii kinywa chake kwenye kuelezea utendaji wake, anatumia vitendo. Timu zetu zina qualify, ligi yetu inakuwa bora, mikataba mikubwa mikubwa inaingia kwenye mpira wetu. Tafsiri yake ni kwamba TFF kama taasisi imenyooka na Mwenyezi Mungu siku zote yuko na watu ambao wamenyooka. Kwa hiyo nimpongeze sana rais wetu wa TFF ndugu Wallace Karia, pongeze pia kamati yake ya utendaji, katibu mkuu wa TFF ndugu Wilfred Kidao. Hakika wanaipeleka Tanzania kwenye ramani nyingine ya kisoka. Tulipata mkataba na Sunderland of course mara ya kwanza bilioni 3, hii imekuja na ni kwa miaka 5. Mkataba umechambuliwa vizuri pale kwamba kuna fedha ambayo itakuwa wanachukuliwa wao kila ambako timu inakwenda kwenye mashindano, lakini pia kiti itakuwa zinatolewa kwa timu zetu za taifa. Hili ni jambo kubwa sana, na si tu kwenye kuongeza thamani ya jezi, lakini pia kusaidia TFF kwenye mfuko wake wa kuziendesha hizi timu kwenye mashindano. Hii hela kama alivyochanganua pale rais wa TFF itakuwa inachukuliwa, tunakwenda kwenye AFCON, panavutwa kibunda, kinaongezewa pale, kinakwenda. Hawa wachezaji ambao wanacheza kwenye national team kina Dickson Job, kina Bakari Mwamnyeto wanahitaji mafungu kama haya yawe mengi, twende tukapambane kule AFCON. Tumeshacheza mara mbili, hii ni mara ya tatu tumequalify, lazima twende kitofauti. Tunaanzia kwenye mtoko wa jezi ambao tutakuwa nao, alafu tutakwenda kwenye matokeo. Kwa hiyo jezi imetuletea mtoko mzuri, alafu tutakwenda kupata matokeo tukiwa na pesa ya kutosha.
Damas Komba, waziri mpya katika Wizara ya Utamaduni na Michezo, amegusia kwamba wachezaji wa kigeni waje tu ili wawachevushe wachezaji wa ndani na kupata kilicho bora.
Yes, ni maoni ya Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ni kiongozi wetu na naamini wanaohusika na hilo jambo wamemsikia vizuri Mheshimiwa Waziri akizungumza. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu siwezi sana kulisemea na bakia kuheshimu maoni yake ambayo ameyatoa. Kwa hiyo wanaohusika kwenye kusikiliza maoni ya Mheshimiwa Waziri kwenda kwenye utendaji, basi fursa iko wazi.
Safari hii wanasema kwamba hatuendi tena kushiriki, tunakwenda kushindana kwenye AFCON ya pale Cote d'Ivoire ama Ivory Coast.
Na ndio dua ya kila Mtanzania, ndio dua ya kila Mtanzania kuona timu yetu ifike kwenye mashindano makubwa na tufanye vizuri. Mara nyingi tumekuwa tukienda, unajua hata qualification zetu ukifuatilia vizuri, msimu tumeenda na pointi 8. Hatujawahi ujue kupata juu ya pointi 8. Miaka ya nyuma tulikuwa tunapata pointi 8 tunatoa kwa sababu ushiriki wa timu pia ulikuwa mdogo. Safari timu imeongezwa, kwa zile 8 zinakuchukua kwenda mbele. Kwa hiyo mimi natamani kwanza Watanzania tuelewe kwamba kufuzu kwenyewe tu kwenda AFCON sisi ni mchakato ambao inabidi tuanze kusherehekea na kuuzoea. Unajua taifa kama Egypt lenyewe story sio kuqualify. Yaani lenyewe story ni kuchukua ubingwa. Egypt wasipochukua ubingwa wa AFCON ndio inakuwa story. Wakichukua ndio na kawaida. Kwa sisi kitendo cha kufuzu mara ya tatu, tusijifungie milango ya kutokutaka kusherehekea tukaona kwamba tumefanya kitu cha kawaida. Sio kweli. Toka taifa letu limeanzishwa miaka mingi huko nyuma tumecheza mara tatu tu. Na mara tatu hizi mbili ndio zimefuatana hapa. Tumekosa mwaka mmoja, tumerudi mara ya pili. Kwa hiyo bado tupo katika eneo la kusherehekea kwanza kufuzu, alafu tunapofuzu tunakwenda kujifunza kwenye hiyo hatua. Kule shekhe wanakuja watu ambao wana kama unavyoona hii michuano, wanakuja watu ambao unakuta labda 100% ya timu. Msimu uliopita kwenye AFCON walikuwa ni Senegal nafikiri, au Senegal Algeria, ambao hawakuwa na mchezaji yoyote wa ndani ambaye amekuja kucheza yale mashindano. Wote 23 wanatoka nje. Kwa hiyo kule unakutana na watu ambao wana experience kubwa, wana exposure kubwa. Kwa hiyo ukitaka kuset malengo lazima uset malengo yenye uhalisia. Usiwe kama makolo wanakurupuka na malengo ambayo baadaye wanatafutana. Set malengo yenye uhalisia kwamba sisi tunakwenda kwenye AFCON kwa mara ya tatu, mara ya pili imefatana, basi twendeni pale AFCON tukatoe fursa ya watu kujifunza. Matokeo yakija mazuri kwenye upande wetu, well and good, tunasema alhamdulillah, lakini kwanza Tumefika. Ukiangalia squad yetu hii ambayo imequalify juzi, average age ya kile kikosi inacheza 25. Average age, yani wastani wa umri wa kile kikosi. Maana yake ni kwamba tuna AFCON kama tatu hivi na kile kikosi. Tunaweza tukaenda hii alafu tuka qualify nyingine na watu wakiwa wako mature enough, tukaenda tukafanya vizuri. Na sasa hivi kwenye level ya club huku hawa wachezaji wanapata mechi nyingi za kimataifa ambazo pia wanazoea. Kwa hiyo tukifika kule, naamini kwa mwaka huu unaokuja wa Ivory Coast, sitaki kujiwekea matarajio makubwa, lakini tukifika tukifanya vizuri sawa, lakini tukitolewa tuende tutafute AFCON inayofuatia tena na tufuzu sasa kwa pointi zaidi ya 8. Pointi 10 unaongoza kundi, unaenda kule unakuwa na confidence kubwa zaidi.